Hii inaitwa Suratu Tauba, ina majina mengi, inaitwa Suratu Tauba, suratu ya kutubia, kwa sababu ndani yake kumetajwa visa vya toba zile za kina Ka'b bin Malik na wenziwe. Sura hii haikuja na bismillahi, na ndiyo maana kutokana na hili kuna baadhi ya maulama wakasema hii ni sura moja, si sura yenye kujitegemea, ni sura moja Anfali, na hii yani ni sura moja, sio inafahamika. Wako maulama waliosema kwamba hii na Anfali yote ni sura moja, na ndiyo maana hapakuwekwa nini, hapakuja na bismillah, ni moja, kwa sababu zote zinazungumzia masuala ya vita. Tulioisoma tumeona kwamba inazungumzia vita, hii pia itazungumzia vita, tena hii itazungumzwa kwa ufasaha zaidi kuliko iliyopita. Kwa hiyo pia inaitwa sura ya vita kwa sababu imekuja kutangaza vita. Hii sura imekuja kutangaza nini? Vita. Pia inaitwa Suratu Baraa, sura ya kujitenga. Sababu ya hii sura, hii sura ilishuka mwaka wa 9 Hijiria, baada ya Mtume kishafanya fathu Maka, vile vile kisharudi kwenye vita ya Tabuki. Kulikuwa kuna baadhi ya makafiri walikuwa wana mikataba na Waislamu, lakini tabia ile ile ya kuvunja vunja mikataba. Kwa hiyo katika mwaka wa 9 Hijiria Mtume sallama alimtuma Saidina Abubakar Siddiqi aongoze watu kwenda kuwahijisha, aongoze watu kwenda kuwahijisha. Na alipowaongoza akamtuma kwenye, Mtume hakwenda kwenye ile hija, yeye ndio ataongoza Abubakar, lakini pia alimtuma na ujumbe mmoja aupeleke. Ujumbe gani ambao upo kwenye sura hii hii katika aya ile inayosema innamal mushrikuna najasun fala yakrabul masjida alharami ba'da amihim hadha. Alimtuma Abubakar ende akahijisha, alafu atoe ili tangazo. Tangazo linasemaje? Kwamba innamal mushrikuna najasun, hakika makafiri ni najisi. Kwa hiyo fala yakrabul masjid alharama, hawana ruhusa ya kukaribia msikiti mtukufu baada amihim hadha, baada ya mwaka huu ndio mwisho. Huku nyuma kote huku walikuwa wanakuja pale wanafanya tawafu zao hizo za kishirikina shirikina, uchi, si ndio ibada zao zilikuwa kupiga mihunzi, walikuwa wanafanya pale, wanakuja wanatufu, wanafanya ibada zao, na Waislamu nao wanakuja wanafanya za kwao. Lakini mwaka wa 9 iliposhuka hiyo aya hiyo, sasa ikabidi akapewa Abubakar apeleke tangazo kwamba nyie makafiri, mwaka wenu wa mwisho ni huu, mwaka ujao hakuna ruhusa nyinyi ya kuja hapa, mtazuiwa. Si huku nyuma alikuwa akizuia wao Waislamu wanazuiwa pale. Sasa mwaka wenu huu wa mwisho, innamal mushrikina najasun fala yakrabu almasjid alharama ba'da ami hadha, ni najisi, si ruhusa kukaribia msikiti mtukufu baada ya mwaka wao huu. Huu ndio mwaka wa mwisho. Abubakar akachagua baadhi ya masahaba wenzake kumsaidia kulitangaza hili. Wakati Abubakar ashatoka na kundi hilo, huku nyuma ikashuka hizi aya za huku nyuma, ikabidi Mtume sallallahu sasa amtume na Ali. Sasa ilikuwa hajenda Ali yeye, aende na yeye akafikishe agizo hili, bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtu minal mushrikina. Lile agizo la kwanza ni kwamba wanakatazwa tu makafiri, mwaka ujao hapa itakuwa marufuku. Sawa. Sasa kuna agizo jingine kwamba nyinyi Waislamu mna mikataba na watu ambao mmefunga na mikataba ya kwamba sisi na nyie hatusiwe na magomvi, tusipigane, tusifanye hivi, tusifanye hivi. Lakini watu wale sasa kinyemela wanavunja mikataba. Agizo linakuja kwamba sasa baraatu minallah, Allah anajivua kwenye hiyo mikataba, kwamba mikataba kuna tena. Kwa sasa ina maana ni vita tu. Kwa hiyo umekuja kutangaza mapambano. Jamaa walikasirika. Kwanza walipopokea agizo la kwanza tu la Abubakar kwamba mwisho wenu mwaka huu, wakajifanya waweza, wakasema sasa tutapigana.
Kama vile waweza washasahau kule kibano walichokuwa kikipata kichapo. Kwa hiyo washatoka huku nyuma, akatumwa Saidina Ali aende na yeye kufikisha ujumbe huu. Wakati anafika pale, Abu Bakar anamuuliza Ali, imekuwaje na wewe ulikuwa hukuwa na nia kuja? Sema nimetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, haya, umetumwa jiitan amira am maamura, umetumwa uje kwamba wewe ndiyo uwe amiri, mie basi uamiri kwamba kanivua, maana yeye kachaguliwa ndo akaongoze, au umeamrishwa mengine? Akaambia hapana, sikuja mie kama ni amiri, uongozi ni wa kwako wewe, mimi nimekuja na ujumbe nimepewa niufikishe. Kwa nimekuja kufikisha ujumbe tu. Ujumbe wenyewe ni huu, baraatu min Allahi wa rasulihi. Ndio ile tulichokisema kwamba Uislamu jamani una nini? Una mikakati. Baraatu min Allahi, tangazo la kujitoa. Tangazo hili linatoka wapi? Min Allahi wa rasulihi, kutoka kwa Allah na mtume wake. Wanatoa tangazo kwamba wanajitoa. Ila alladhina ahadtum, linakwenda kwa nani tangazo hili? Kwa wale ambao nyinyi Waislamu ahadtum, muliekeana nao, muliahidiana nao mikataba, minal mushrikina, katika makafiri. Ehe. Kwa hiyo fasihu fil ardhi, sasa anasema tembeeni, mtakuwa salama katika ardhi arbaata ashurin, kwa muda wa miezi 4. Ikimaliza hiyo, sisi na nyinyi ni mapambano, hakuna amani tena. Fasihu fil ardhi, tembeeni katika nchi hii vyovyote mnavyotaka nyinyi, mtakuwa kwenye amani, lakini mnapewa muda arbaata ashhuri, kwa muda wa miezi mingapi? 4. Kwa maana ikiisha tu miezi 4, amani hamuna tena. Kinachofuata sisi na nyinyi ni kichapo. Ile kwamba msikaribie msikiti mtukufu, sawa, ipo lakini sasa kuna na jengine hapa hamkurubii, lakini hata kama mkiwa hamjakurubia, ikifika miezi 4 sisi na nyinyi ni vita, kwa sababu washatovuka adabu sana, wanafunga mikataba, sisi tutakuwa hivi, halafu kinyemela wanageuka. Baraatu min Allah wa rasulihi, tangazo la kujitenga la kujitoa linalotoka kwa Allah na mtume wake kwenda kwa nani? Ila alladhina ahadtum, kwa wale ambao mliahidiana nao, mliakiana mikataba, minal mushrikina, katika makafiri. Fasihu fil ardi, waambieni hivi kwamba tembeeni katika ardhi hii kwa amani kabisa, arbaata ashhuri, kwa muda wa miezi 4 mtakuwa kwenye amani. Ikiisha 4 amani hamna tena. Mufahamu waalamu tena mutambue ya kwamba annakum, hakika nyinyi, ghairu mu'jizillah, hamuwezi mkamshinda Allah, kwamba labda basi watatuona nasi. Na ndivyo ilivyokuwa lilipotolewa tangazo kwamba mtakuwa salama miezi 4, kisha miezi 4 sina nyinyi vita, wakasema na tukotea, tutapambana vita. Allah ambia waalamu, tambueni annakum ghairu mu'jizillah, hamuwezi mkamshinda Allah nyinyi. Na hicho kigezo mnacho kwenye Badri, mshapata kigezo hicho, na kwenye vita vingine. Waalamu, tambueni, annakum, kwamba nyinyi, ghairu mu'jizillah, hamuwezi mkamshinda Allah. Wa anna Allaha, na hakika Allah siku zote, mukhzil kafirina, atawapa hizaya tu makafiri. Fasihu fil ardhi, tembeeni katika ardhi hii arbaata ashhuri, kwa muda wa miezi 4. Waalamu, na mtambue, annakum, kwamba nyinyi, ghairu mu'jizillahi, hamuwezi mkamshinda Allah. Wa anna Allaha, na hakika Allah, muhzil kafirina, yeye atawapa hizaya makafiri, yani atawadhalilisha tu. Min makasidi sura, miongoni mwa makusudio ya sura hii, kwanza albaraatu min almushrikina, kujitenga na makafiri, walmunafikina, na wanafiki, wa jihadihim, na kupambana nao, wa fathi baba tauba litaibina, na imekuja kufungua mlango wa toba kwa watakaotubia. Manake lengo la kupewa miezi 4 kwamba watakuwa amani kwenye amani kwa muda wa miezi 4, kwamba hii miezi 4 wajifikirie, wanaoamua kutoka huko watoke waje huko haraka. Kikipita hicho kipindi, manake hawajaja huku kuacha kufuru zao wakaingia kwenye umini, Hapo amani hawana. Kwa hiyo wanafunguliwa mlango wa toba kwa muda wa miezi 4, kwamba waachane na yale warudi huko. Hadhihi bara'atu min Allahi, kujitenga huku kunakotoka kwa Allah, wa min rasuli, na mtume wake, wa ilanu binihayati ludi, na kutangaza mwisho wa mkataba, allati ahadtum, ule ambao mliufunga mkataba huo, ayuha almuslimuna, Waislamu, alaiha almushrikuna, mulifungamana na mkataba huo na wakafiri, fi jazirati larabi, katika jaziratul arabi huko. Fasiru ayuha almushrikuna, tembeeni enyi makafiri, fil ardhi, katika nchi hiyo, muddata arba'ati ashhurin, muda wa miezi 4, aminina, kwa amani, wala ahada lakum ba'daha. Lakini ile ahadi usije ukachukua kwamba lakini tuna mkataba sie na we, baada hapo hatuna mkataba tena sisi. Wala ahadan ba'daha, hatuna tena mkataba baada ya miezi 4 ikipita. Wala aman, wala hakuna tena amani. Wa aiqinu, tena yakinisheni, annakum, kwamba nyinyi, lan tuflitu min adhabillah, hamuwezi mukapenya mukakimbia adhabu ya Allah, wa ikabihi, na mateso yake. Inistamrartum, iwapo mtaendelea, ala kufrikum bih, juu ya kukufuru kwenu kumkufuru Allah. Wa aiqinu anna Allaha mudhillu lkafirina, pia yakinisheni kwamba Allah atadhalilisha makafiri. Kivipi? Atawadhalilisha bilkatli, kwa kuuawa vitani, wal asri, na kwa kutekwa, fi dunia, hapa duniani. Wa bidukhuli nari, na watakuja kuingizwa motoni, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wayashmulu hadha, na inakusanya tangazo hili, man nakadhu ahadahum, wale ambao wametengua ahadi zao, wa man kana ahaduhum mutlaqa, na wale ambao ahadi yao imeachiwa tu moja kwa moja, ghairu muwakkati, ambao haikuwekwa wakati. Kuna wengine walifunga tu mkataba hauna wakati. Wa amma man lahu ahadun muwakkatu, ama wale ambao walifungamana na mkataba kwa wakati maalumu, walau kana aktharu min arba'ati ashhuri, hata kama walifunga mkataba zaidi ya miezi 4, hawa na ikawa hawajapengua mkataba wao, fa innahu yutammu lahu ahdahu, watatimiziwa mkataba wao ila muddatihi, mpaka muda uliopangwa. Kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao walifungana mkataba na waumini kwa muda maalum, miezi 4, wengine miezi yaliyopita zaidi ya 4, wengine hakukuwa na idadi ya miezi, tuna mkataba moja kwa moja. Sasa katika hawa wapo ambao walichunga mkataba wao wakawa hawatengui, wanakwenda nao vizuri. Kuna wengine wanatengua. Tangazo hili ni kwa wale tu ambao walikuwa tayari muda wao ushaisha, na wale ambao haujaisha lakini wao walikuwa mkataba hawatekelezi, wanapigiwa full stop, kwa maana sie miezi 4 usije ukachukulia tuna mkataba, mkataba tuvunja sisi. Ndio maana sura haikuja na bismillah, eh? Kwa sababu bismillah ni alama ya amani. Kwenye bismillah kuna neno Ar-Rahman. Ar-Rahman maana yake ya ummu salih wa salih. Katika neno Rahman linawakusanya wema na wabaya, wote wanapata rehema kupitia neno gani? Ar-Rahman. Kwa ile bismillah ni alama ya amani. Wakati hapa amani vipi? Sura imekuja kuondosha hicho kitu, amani hakuna tena sasa. Kwa hiyo haina haja kuleta bismillah, hapana, imekuja tu bara'atun min Allah, tangazo la kujitenga Allah na mtume wake kutokana na wale mliowekeana nao mkataba. Tembeeni katika ardhi hii kwa amani kwa muda wa miezi 4, na mfahamu usitika jeuri, hamuwezi mkamshinda Allah, na Allah atawapa widhilali tu makafiri. Wa adhanu min Allahi, karudia tena tangazo kutoka kwa Allah, wa rasulihi, na mtume wake. Kwa nani? Ila nnasi, wanatangaziwa watu wote. Sasa mwanzo ilikuwa ni tangazo kwa nani? Ila alladhina ahadtu, kwa wale ambao mna mikataba nao tu, ndio tangazo la mwanzo. Sasa la pili ni tangazo kwa watu wote, makafiri, waumini, wote walijue tangazo hili wanatangaziwa sasa. Wa adhanu min Allahi, na tangazo kutoka kwa Allah, wa rasulihi, na mtume wake. Nani wanatangaziwa? Ila nnasi, wanatangaziwa watu. Yaumal hajjil akbari, ile siku ya hija kubwa. Yaumal hajjil akbar, ile siku ya nahar, siku ya Idi al-Adha, ndio yaumal hajjil akbar inaitwa.
Kwa tangazo hili lilitolewa ile siku mwaka wa 9 kwenye siku ya Idil Adha, tangazo linatoka pale. Kwa maana kuanzia pale wanapewa miezi mingapi? Minne. Kwa hiyo kuanzia Dhulhijja mwezi 10 ilikuwa Dhulhijja utakuja mfunguo ule, mfunguo 3 tunaita mfunguo 4, mfunguo 5, mfunguo 6. Ule ndio ushakwenda, tunakwenda mfunguo 3 mfunguo 4, mfunguo 5, mfunguo 6, mfunguo 7, mwezi 10 ndio mwisho wake. Miezi minne inaishia mfunguo 7 mwezi 10. Kutoka mwezi 10 mfunguo 3 mpaka mfunguo 7 mwezi 10. Miezi minne imeisha. Hapo amani hakuna tena. Wa adhanu min Allahi, tangazo linalotoka kwa Allah wa rasulihi, na mtume wake, ila nasi, wanatangaziwa watu wote, yaumal hajji al-akbar, siku ya hija kubwa, yani ile siku ya Idi al-Adha. Ehe, tangazo gani? Anna Allaha, kwamba hakika Allah bari'un minal mushrikina, yuko mbali, anajitoa na makafiri. Wa rasuluhu bari'un, yani na mtume wake pia na yeye ni bari'u. Usije ukaichukulia hii kuwa ni atfu. Hii wao usije ukaichukua na atfu, Sio atfu. Kuna kafiri, kuna sahaba mmoja alikuja akaisoma hii kama ni atfu. Akaisoma wa adhanu minallahi wa rasulihi ila nnasi yawma alhajji alakbari anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulahu. Kaitia nasbu yani. Tupo Sasa kuna kafiri aliposomewa akasema in kana Allahu bari'un min rasulihi wa ana bari'un mimma bara Allah. Ikiwa Allah yuko mbali ajitenga na mtume wake, basi na mimi najitenga na aliyojitenga naye Allah. Manake kwamba hakika Allah yuko anajitenga na washirikina pamoja na nani? Na mtume wake. Manake ajitenga na makafiri na mtume. Basi kama Allah kajitenga na mtume, basi na mimi najitenga naye. Sahaba akakasirika, akataka kumpiga yule kafiri. Anambia wewe unatoa jeuri. Akamwambia sijatoa jeuri, twende. Ilikuwa zama za Saidina Omar kama sikosei. Akamkamata, twende nikakupeleke. Akaenda kumshtaki kwa Saidina Omar. Saidina Omar akamwambia hebu kwanza sikiliza, usimkamate, muache kwanza. Hebu kwani ulisoma vipi? Akaisoma. Alipoisoma wa adhanu min Allahi wa rasulihi yawmal hajj ila nasi yawmal hajj al-akbari anna Allaha bari'un minal mushrikina. Alisoma kwa jari wa rasulihi. Alisoma kwa jari wa rasulihi. Omar akaambia sasa hiyo alivyosema hajakosea huyo. Umekosea wewe kuisoma hiyo aya. Ulivyoisoma kwamba Allah anajitenga na makafiri na mtume wake ajitenga naye. Ndio maana inapokuja hii jamani, imekuja hapa sio atfu ya mushrikina Hiyo wao ni istinafia. Hiyo sentensi inaanza tena upya hapo. Rasulu ni mubtada. Ni nini? Ni mubtadaun. Ndio maana ikaja wa rasuluhu, yani bari'u. Anna Allah, anna harfu nasbin wa tawkidi, si ndio? Yansibu al-isma wa tarfa al-khabar. Laysa kadhalika? Bala. Allah ismu inna, si ndio? Ndio maana ikaja inna Allah mansub. Inna Allah ni mansubu kwa sababu ni ismu inna. Bari'u khabaru inna marfu. Sawa Anna Allah bari'un mina harfu jari, sio? Almushrikina ismu majruru bimin, si ndio? Wa alamatu jarrihi alya niyabatan an alfath li'annahu jamu mudhakkari salimi. Nun iwadhu an alharakati wat tanwini alladhi kanata fi ismi almufrad. Tupo mushrikina jar wala majruru mutaallikani binin bifi'l muqaddaru fi ismi fa'il bari'u wa rasula. Wao hii ni harfu istinafi, rasulu ni mubtada'un marfu'un wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratu akhiri li'anna ismu Mufrad wa huwa mudhafu, hau mudhafu ilayhi, wa khabaruhu makhdhufun muqaddaru bari'u, vile vile yani anna Allaha bari'u min almushrikin rasuluhu wa rasuluhu bari'u vile vile min almushrikin. Wa adhanu min Allahi wa rasulihi, tangazo kutoka kwa Allah na mtume wake, ila nasi, kwa watu, yauma alhaji alakbari, katika siku ile ya hija kubwa, yani siku ile ya kuchinja. Tangazo la tangazwa hivi, anna Allaha bari'un, kwamba Allah yuko mbali, anajitenga, minal mushrikina, kutokana na makafiri, wa rasuluhu, pia naye ni bari'u, ajitenga vile vile na hao. Fa in tubtum, ama mukiamua kutubia nyinyi, fa huwa khairul lakum, itakuwa vyema sana kwenu. Lakini wa in tawallaitum, mukikataa mkaendelea ubishi, faalamu, tambueni vizuri, annakum, kwamba nyinyi, ghairu mujizillahi, hamuwezi mukamshinda Allah. Wabashiri alladhina kafaru, wape bishara kabisa, watangazie makafiri, biadhabin alimin, kwamba itawapata adhabu yenye kuumiza. Wa adhanu min Allahi rasulihi, tangazo kutoka kwa Allah na kwa mtume wake, ila nnasi, wanatangaziwa watu, yauma alhaji alakbar, siku ya hija kubwa, anna Allaha bari'un min almushrikina, kwamba Allah anajitenga na makafiri, wa rasuluhu, pia naye anajitenga nao. Fa in tubtum, iwapo mtatubia nyie makafiri mkaachana na ugomvi huo na kupigana vita, fa huwa khairun lakum, itakuwa ni khairi kwenu. Wa in tawallaitum, lakini mkiendelea kukataa mkaendelea ubishi wenu, faalamu, tambueni, annakum, kwamba nyinyi, ghairu mu'jizillahi, hamuwezi mkamshinda Allah. Wabashiri alladhina kafaru, wabashirieni waliokufuru, biadhabin alimi, adhabu yenye kuumiza. Wa i'lamu min Allahi, tangazo kutoka kwa Allah, wa i'lamu min rasulihi, na tangazo kutoka kwa mtume wake, ila jamii nnasi, kwa watu wote, yauma nahari, ile siku ya kuchinja. Anna Allah subhanahu, kwamba Allah aliyetakasika, bari'u min almushrikina, yuko mbali, anajitenga na makafiri. Wa anna rasulahu, na pia mtume wake, bari'un kadhalika, yuko mbali vile vile, anajitenga minhu, na wao. Fa in tubtum, iwapo mtatubia, ayuhal mushrikuna, yenye makafiri, min shirkikum, kutoka kwenye shirki zenu, fataubatukum khairun lakum, kutubia kwenu ni bora kwenu. Wa in aradtum, mkikataa, ani tauba, kutubia, faikanu, yakinisheni, annakum, kwamba nyinyi, lan tafutu llaha, hamwezi kumkimbia Allah, walan tuflitu min iqabihi, hamwezi pia kukimbia na mkapenya mkakosa kupakua adhabu yake. Wa akhbara ayuha rasul, wa akhbir ayuha rasul, waeleze ewe mtume, alladhina kafaru billahi, wale waliomkufuru Allah, bima yasuuhum, waeleze kile kitakachowakasirisha. Kipi? Wa huwa adhabun muji'i, waambie kwamba kuna adhabu yenye kuumiza, yantadhiruhum, inawasubiri. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapo. Naam, kuna swali? Allahu akbar. Hamna swali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi.